Name. Amen. Amen. We worship you. Thank you, Lord.
Okay, tunashukuru Mungu siku hii ya leo. Ni siku ya Jumapili, na Jumapili tunazingatia yale maagizo ya serikali ya watu kukaa nyumbani. Nami kama mtumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu wengine tunajipanga tu polepole, tunapea watu neno katika mtandao na ili waendelee kusikiza neno la Mungu. So ombi langu ni kwamba watu wa Mungu wanaposikia neno la Mungu waliweke kwa maanani, walifanyie kazi, maana kwa njia ya kulifanyia kazi Mungu naye atawabariki. So ninashukuru Mungu kwa sababu hata tukiwa manyumbani, nilisema mara nyingine nikasema kanisa ndio nyumba ndio imefungwa, kanisa halijafungwa. Wewe popote ulipo, wewe ni kanisa, na kwa hivyo ukijielewa hivyo, wewe unaweza kufanya ibada na ibada ikubarika, kwa sababu Mungu anakaa ndani ya kanisa, na wewe ukiwa kanisa uko na Mungu pale ulipo. So be faithful hata ukiwa kwako nyumbani, uone kwamba siku hii kama hii ya leo hauipoteshi bure, unazingatia maagizo ya Mungu. Na jambo lingine pia ukumbuke kuna ahadi uliweka na Mungu ya kumtumikia kwa moyo wote na hata kumtumikia na mali yako. Unapokuwa hata nyumbani, unaweza toa sadaka, unaweza toa fungu la kumi kulingana na mwongozo ule ambao kanisa imepeana, maana imepeana namba ile unaweza tumia. So ninawasihi mtumikie Mungu, maana corona haiwezi kutuzuia kutumikia Mungu. Tukimtumikia bado Mungu ataendelea kutuinua na kututenda makuu. Ninajua ya kwamba mpaka mahali umefika wewe ni kubarikiwa, umebarikiwa na Mungu. Ikiwa si Mungu haungekuwa vile ulivyo. Kuna kazi nzuri anafanya maishani mwako, wewe huo ukiona hivyo na yale unaona inakutia moyo wa kuendelea. God bless you. Mungu awabariki na watende mema.
Bwana asifiwe tena. Nataka tumshukuru Bwana ndiposa tuweze kuanza kurekodi ibada yetu ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa Mungu mwaminifu, kimbilio na tumaini letu. Asubuhi ya leo Bwana, tutakuangazia tunapoendelea katika ibada ya siku ya leo. Tunaomba nguvu zako, uwezo wako na mamlaka yako Bwana yakadhihirika katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu ya taifa letu la Kenya na hali ambayo inaendelea katika nchi yetu. Tunaomba Bwana ukanyoshe mkono wa rehema na nguvu, ndiposa ukaweza kutuliza hali hii katika jina la Yesu Kristo, naso sifa na shukrani zikakurejea. Asubuhi ya leo Bwana, tukutumaini katika hali zote katika maisha yetu. Asante kwa Wakristo ambao wanatutazama wakiwa nyumbani. Baba, tunawaombea kibali chako na nguvu zako Mfalme zikaendelea kuandamana na wao. Tia nguvu wale ambao hawana nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wape uwezo Mfalme uishie milele, wasaidie katika hali zao katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa Bwana nasi tuendelee kukusifu na kukuinua tukijua kwamba Mungu umwema na una mwaminifu na unatenda mambo ya ajabu. Tunakuinua, tunakuabudu. Tuongoze katika ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo, tuomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka niseme ya kwamba siku ya leo tuko na ibada ambayo tuna record, kwa sababu ya kurecord ndio sababu tuko hapa, na nataka ya kwamba ibada yetu itakuwa fupi, kwa hivyo haijafunguliwa kila mtu, ni ibada tu ya watu wachache ambao tuko nao, na hivyo basi tunataka kumshukuru Bwana kwa sababu ya kutupea fursa hii na kwa sababu ya kutupea nafasi hii, na nataka tuwe na wakati tu wa kumwabudu Bwana kwa kifupi, na pia tumsifu Bwana, alafu tuweze kuendelea. Hatutakuwa na mambo mengi kwa sababu tuko na ibada ambayo ni fupi katika jina la Yesu Kristo. Simama mbele za Bwana, nena jambo mbele za Bwana, na tunapokaribisha waimbaji mahala hapa katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, tuambie Bwana asanti. Ombea, kumbuka nchi yetu ya Kenya, kumbuka taifa letu, omba kwa sababu ya janga lile ambalo liko la corona katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana akatusaidie katika hali zote katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa nasi tunapomuita asubuhi ya leo, Biblia yasema ya kwamba yeye ako tayari kuyasikia maombi ya watakatifu, na ndiposa kwa sababu tunahitaji hali zetu zirudi kama kawaida, tunaomba ya kwamba asubuhi ya leo Mungu akaangazie taifa letu la Kenya katika jina la Yesu Kristo. Inua kinywa chako, ambia Bwana.
Na jambo asubuhi ya leo in the name of Jesus Christ. Baba, tunakuinua, tunakuabudu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mwema, tumaini letu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tunakuinua, tunakutukuza Jehova, tunasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. You are worthy, Jehovah God. We lift you, we exalt you, Jehovah, in the name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus, glorify you, O God, this morning.
Thank you, Jehovah God. We exalt your name in Jesus' mighty name.
I worship you, O God, you are worthy Jesus.
Asante Jehovah asubuhi ya leo, tuongoze, tubariki in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus, Lord, we worship you. Lord, we love you. We magnify you, Jehovah God, this morning. In the mighty name of Jesus, thank you for your mercies, O God. Thank you, Jesus, for your grace. Thank you for the gift of life, O God, this morning. Lord, we love you. Lord, we love you. We worship you, Lord.
We worship you, Jesus.
We worship you, Lord.
We see you, Lord.
We worship you, Lord.
We worship you, Lord.
Lord, we worship you.
We worship you.
We worship you. Lord, we bless you. We magnify you, Lord. You are worthy, Jesus, in this place. You are worthy, Lord. You are worthy, Jesus. You are Alpha and Omega. Oh, oh, you are Alpha and Omega. I worship you today. Oh, oh, Jina la Yesu. Bwana, twakuabudu kwa rehema zako. Asante Bwana kwa maana umekuwa pamoja nasi. Wema wako Bwana unatosha. Fadhili zako Bwana zinatosha. Go ahead and worship the Lord. Mwabudu Bwana maana amekuweka hai. Shukuru Bwana maana amekutendea mema.
Asante Mfalme,
Shukuru Bwana kwa washirika wa kanisa hili.
asante Jehova,
Shukuru Bwana maana ametukumbuka kama kaunti. Shukuru Bwana kwa dunia mzima maana anaenda kitenda mema. Katika jina la Yesu. Shukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Ni wazima wote, shukuru Mungu katika jina la Yesu. Bwana, ninakuabudu, ninakupa utukufu wote. Heshima na utukufu zote ni zako Bwana, katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Endelea kushukuru Mungu, endelea kumwabudu Mungu. Tumia maneno ya kinywa chako mwabudu Bwana.
asante kwa wema wako Bwana.
Endelea kushukuru Mungu maana ametutendea.
Hakika we Bwana, wewe ni mwema, sijaona mwingine kama wewe Yesu,
Endelea, inua sauti yako mbeleni za Bwana. Ni wakati huu Bwana amekutia kibali kuwa kwa nyumba yake.
mwenye nguvu na uwezo kama wewe Mfalme, katika jina la Yesu.
Shukuru Mungu, shukuru Bwana maana amekupenda wewe binafsi.
Wewe ni mwaminifu, hujawahi kuacha wana wako Mfalme.
Hallelujah.
Jina lako lipewe sifa, jina lako litukuzwe asubuhi ya leo, maana neema yako yatutosha Mfalme, hata katika wakati huu Jehova.
Hallelujah. Shukuru Bwana kwa wema wake. Inua sauti yako, shukuru Bwana.
Baba, kulingana na hali hii Yesu, neema yako na itutoshe, neema yako na yatutoshe Mfalme, katika jina la Yesu.
Thank you, thank you, thank you, Jesus.
Baba, hakuna mwingine aliye kama wewe.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Wewe utabaki kuwa Mungu hata katika shida zetu Bwana, wewe utabaki kuwa Mungu Bwana, wewe utaonekana hata katika nchi yetu Jehova, hata katika kaunti yetu Mfalme.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Holy Ghost of God, we worship you. We worship you. We worship you. We worship you.
Tunakulilia asubuhi ya leo Jehova, wewe uliye na mtawala wa amani, nena neno la uzima katika nchi yetu Bwana, nena neno la uzima Jehova katika kaunti yetu Jehova, maana wewe ni mwaminifu.
We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. Oh.
Katika jina la Yesu. Haleluya. Natukuka Baba.
Haleluya. Nataka tukiwa kwa hiyo nafasi, chukua dakika moja kumbuka hii Kenya yetu. Kumbuka dunia mzima, kumbuka kaunti yetu, kumbuka kaunti zote.
Yes, Lord.
Chukua dakika ushukuru Mungu. Hata kwa ajili yako tu binafsi, shukuru Bwana.
Baba, katika jina la Yesu.
Wengi wako na ugonjwa, wengi hawana nguvu ya kuendelea, wengi wamerudi nyuma.
Baba, nakutukuza Mfalme. Asante Bwana kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya Mfalme,
Shukuru Mungu kwa ajili yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya kanisa katika jina la Yesu.
maana wewe tu ndiye Mungu utakaye Bwana tuokoa hata katika hali hii Jehova, na kuinua Mfalme, maana hata katika shida tuliyo Yesu utatawala katika jina la Yesu Kristo.
Shukuru Mungu, mwambie Bwana anastahili sifa na utukufu zote katika jina la Yesu. Mwabudu Bwana kwa wema wake, fadhili zake zatosha kweli katika jina la Yesu.
Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja Yesu ulipanda maji ya shida, lakini ukavuka ng'ambo nyingine Jehova, na wanafunzi wakakumbwa na janga nyingi, wakakumbwa na hali ya dhoruba na upepo Jehova, lakini wewe Mungu, maana ulitoka katikati ya mashua Bwana, ukatusikiza kwa nguvu zako Yesu Bwana, maana wewe ni mwaminifu, haujawahi kushindwa Jehova.
Kumbuka, kumbuka wale ambao hawajiwezi, ambia Bwana akawakumbuka katika jina la Yesu. Bwana, ninajua uko na nguvu, umejawa na nguvu na rehema zote Bwana, katika jina la Yesu. Come and reign, O God. Come and reign, Jesus Christ, in the mighty name of Jesus. Blessed be your name, O God, this morning. In the mighty name of Jesus. Come and do
Yako Yesu na wote, hata ukatupe ushindi kwa maana
We honor you, Lord. Come and do what you are able to do. Thank you, Lord. Baba, twasema ya kwamba wastahili na hakuna mwingine aliye kama wewe. Uwepo wako Bwana unatutosha asubuhi ya leo. Nguvu na upendo wako unatutosha Bwana maishani mwetu. Tunaliabudu na kuliheshimu jina lako asubuhi ya leo. Ni kwa maana tumetambua ya kwamba unaweza. Wewe peke yako ndio unaweza. Wewe peke yako ndio uko na uponyaji. Wewe peke yako ndio unaweza okoa. Wewe peke yako ndio unaweza komboa. Twasema Bwana upokee utukufu wote. Pokea heshima zote Bwana, ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi. Asante Bwana kwa maisha yetu. Asante Bwana kwa familia zetu. Asante kwa dunia mzima Bwana. Tunajua unaenda kutenda mema, maana hakuna jambo unaloshindwa. Katika jina la Yesu tunakupa utukufu wote Bwana. Tunakupa heshima zote Mtakatifu. Nataka tuchukue dakika moja ushangilie Bwana. Haleluya. Inua mikono yako juu ya kichwa chako. Pea Bwana sadaka ya makofi. Haleluya, haleluya. Nataka tushangilie vizuri. Si Bwana ametupatia nguvu
Yes.
na ametupea kipawa cha uhai. Kuna wengi sana wangependa kuwa kama sisi lakini hawako. Sio kwa neema, sio kwa nguvu zetu bali ni kwa neema. Bwana sifiwe. Kwa hivyo nataka tuinue mikono juu ya kichwa chako. Juu tu ya kichwa chako. Usikie Bwana utapea Bwana sadaka. Ujihisi ya kwamba unapea Bwana sadaka. Bwana asifiwe. Inua tu mikono juu ya kichwa chako. Shangilia Yesu, patie Bwana sadaka ya makofi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, Jesus. You are worthy, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu tumeabudu na kuomba. Amen. Haleluya, Bwana sifiwe. Tunaenda kuingia kwa kipindi cha kusifu. Hatutakaa, tutasifu kwa nyimbo mbili, alafu ndio tuendelee. Kwa hivyo nataka tuweke mikono yetu pamoja tushangilie Bwana tunapoenda kusifu. Makofi na shangwe kwa Yesu. Sifa na utukufu ni zako we Mungu wangu.
Utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako we Mungu wangu.
Utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako we Mungu wangu.
Utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Oh, sifa na utukufu ni zako we Mungu wangu. Utukufu ni zako we.
Mungu wangu.
Oh, sifa na utukufu ni zako we Mungu wangu.
Utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Oh, sifa na utukufu ni zako we Mungu wangu.
Utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Shangwe, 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 shangwe. Cheza kwa Yesu. Haleluya, chezea Yesu. Oh, sifa na utukufu ni zako we Mungu wangu.
Utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Oh, sifa na utukufu ni zako we Mungu wangu.
Utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako we Mungu wangu.
Utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Oh, sifa na utukufu ni zako we Mungu wangu.
Utukufu
Nataka tuimbe worship moja tunapotayarisha sadaka zetu, tutoe sadaka kwa sababu ya ibada hii, alafu tuende kuchukua hatua nyingine. Nilikuwa nataka tu tuongoze na wimbo moja wa worship, alafu tutoe sadaka zetu ambazo tutatoa, kila mtu ataleta wakati wake hapa mbele, kuobserve ile social distance, ndiposa tuweze kutimiza masharti. Mkumbuke ya kwamba ibada yetu ni fupi, kwa hivyo tafadhali nataka waimbaji tu warudi hapa watuongoze na worship. Tutaimba worship tunapotoa sadaka zetu, alafu tukishamaliza tutaendelea katika ibada yetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Tunaenda kumwabudu Bwana tunapoenda kutoa vitoleo yetu ya siku ya leo. Haleluya. Oh, unastahili kuabudiwa Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili we, haleluya. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu. Bwana wa mabwana. Unastahili kuabudiwa. Yesu. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili tuko mbele zako. Unastahili Baba, Baba wetu. Unastahili ewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili.
Fungua kinywa chako tumwambie Bwana anastahili kuabudiwa asubuhi ya leo, kwa sababu yeye ni mwema. Baba wastahili. Sifa hizi Baba ni zako katika jina la Yesu. Asante Bwana. We lift you, we exalt you, we bless you, Lord. We say you are worthy and you are mighty, Jehovah God. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, we exalt you and we lift you, Jehovah God, because you are worthy. We lift our hands unto you, Jehovah, in a way of worship, Jehovah God.
Lord, you deserve it. You deserve all the worship.
And we say there is none like you, Jehovah.
You deserve all the glory.
You deserve all the glory, all the glory, Jesus, and all the praises in the name of Jesus Christ.
You deserve all the adoration. You deserve the glory. You deserve it, Jesus. Lord,
There is none like you, Jehovah. You deserve to be lifted and to be exalted in Jesus' name.
you deserve it.
Thank you, Lord. Amen. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu tunaweza keti katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu mimi ninayeongoza ibada ya siku ya leo naitwa Samuel. Nashukuru Bwana nimeokoka, Yesu amenilinda na wema wake umenitosha. Naamini ya kwamba tumeendelea vizuri na tuko katika wakati wetu katika jina la Yesu Kristo. Sitaki kualika niseme ya kwamba nataka kualika testimonies, lakini nataka tuende tu tujitayarishe kwa sababu ya ibada ya neno katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuandae mioyo yetu kwa sababu ya neno, na nataka tuinamishe vichwa vyetu ninapomwalika mchungaji Pastor Ariso akuje abariki neno, alafu amwalike mchungaji wetu kwa sababu ya neno la siku ya leo, Katika jina la Yesu Kristo. Karibu mchungaji. Tupigie Bwana makofi.
Bwana asifiwe. Hakika kwa majina mimi Aliso, ninafurahia wema na ushindi ambaye amenishindania. Ninapoenda kukaribisha mchungaji, ningelitaka kuhimiza tu na neno moja ambalo limeandikika katika kitabu cha Zaburi milango wa 40 aya wake wa kwanza. Nalimngojea Bwana kwa subira, akaninamia, akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akasimamisha miguu yangu mambani, akaziimarisha hatua zangu. Hakika huyu ni Mungu mwaminifu, huyu ni Mungu ambaye ako upande wa watu wake. Kwa hivyo, wandugu wangu, tutegemeeni nguvu za Bwana na pia tukae tukimngojea aliye juu, maana ako upande wetu hata wakati huu ambaye ni ya ugumu, ambaye ni ya shida, ambaye ni ya matatizo, ambaye ni ya majaribio wa aina mbalimbali. Wote wanayomtegemea Bwana ni kama miti ambayo amepandwa kando kando ya mto wa maji. Kila wakati jani lake linakufurahisha ama inakuwa inatupendeza. Kwa hivyo watu wote ambao wanamtegemea Bwana na wanaishi wakimtumaini Bwana, Mungu hawezi kumpungukia wala kumwacha. Kwa hilo neno tutaomba nimwalike mtumishi aweze kutunenea kwa ufupi ili tuweze kuendelea. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hicho kipindi ambacho tunapitia. Wewe ndio umeifanya Bwana uwe unatuwezesha hata katika yote tunayoipitia. Hakuna kile inatendeka bila wewe kujua ama kuelewa. Mfalme wa amani, utuachie amani yako, uwe pamoja nasi, utulinde na kutuongoza. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Karibu.
Haleluya.